Kwamba maadili kidogo yamepungua haswa kwa wazazi. Wazazi tuna viongozi wa dini, tuna walezi, kidogo kuna vitu hapo vimelegea kiasi kwamba swala la binti kuzaa imekuwa ni kawaida, tofauti na miaka ya zamani. Msichana akipata mimba akiwa hajaolewa, kwanza haionyeshi hiyo mimba, anajificha hata nje atoki, yani ni aibu kwenye familia, ni aibu kwenye jamii. Unapataje mimba nyumbani hujaolewa?
Yeah.
Lakini sasa utakuta mtu akipata mimba anapiga hapa kabisa tumbo, yani mimba ziko wazi kwenye my Instagram hii, anapiga ile tumbo kabisa, yani linaonyeshwa hilo hivyo, yani imekuwa kama vile fashion fulani.
Yeah, na turn up, yeah. Ah.
Kwa hiyo nafikiri tu kuna baadhi ya maadili ya msingi yaliyopungua hapo, lakini kwa kuangalia sana, ukirudi sana kiundani, sio kitu kizuri. Tunatengeneza watoto wengi ambao hawako kwenye, yani hawana baba, mtu hayuko kwenye familia.
Yeah.
Alafu kwenye umri mdogo unakuwa na watoto wengi ambao kila mtu anazaa na baba yake. Hujafika miaka 25 tayari una watoto wawili ambao kila mtu na baba yake.
Yeah.
Mpaka ukifika miaka 30 utakuwa na watoto wangapi? Watatu, wanne, ambao kila mtu sasa na baba yake, kwa sababu kuzaa imekuwa pengine ni hitaji la msichana pia nafikiri. Sidhani kama wale wanaume ambao wanazaa nao wao wanakuwa wanahitaji mtoto. Mwanaume ambaye mmekaa mkaplan mkaamua kuzaa, mara nyingi huyo anakuwa responsible na pia anakuwa na wewe, yani katika mazingira ya kumlea mtoto, mwisho wa siku mnaweza mkaja mkaishi pamoja kama mke na mume. Na kama imetokea bahati mbaya pengine mtu amejikuta amezaa na msichana wa kwanza hajamuoa, kazaa msichana na msichana wa pili hajamuoa, kazaa na msichana wa tatu hajamuoa, basi hapo kunakuwa kuna nguvu nyingine nje ambapo pengine inamsukuma yeye ashindwe kutimiza lengo lake.
Ah. Yeah.
Unaweza ukamlaumu sana kusema huyu bwana ana tabia mbaya, kazi yake kuzalisha tu wasichana, mbona hawaoi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini sasa kwa sababu vitu tunakuwa hatuvifahamu vizuri, lakini lazima nyuma kuna nguvu inamfanya asiweze kuwaoa wale wasichana. Na wakati mwingine wanaume sio watu wa kuongea, wanapewa sana lawama, lakini mtu akwambia kama nyinyi mngejua, sio kwamba sikutaka kumuoa, sio kwamba mimi sitaki kuishi naye kama familia, lakini hamjui.
Yeah. Yeah. Yeah.
Msione tu hivyo tunaonana nje kwa nje, hamjui jinsi mambo yalivyotokea.
Amin. Hapo kama umemtag Diamond hivi yani
Kwa hiyo no, hapana, sio yeye, kwa sababu wapo watu wengi, hata Nyosha Sadati mbona na watoto wengi, kila mtu na mamake.
hapo mtag vizuri kweli yani. Ah. Hivyo eh?
Unaona,
Eh, nyoshi.
Yeah, nyoshi.
na mwingine anakwambia wake zake wanaitaga wote nyumbani pale, hata wanne watano wanakaa wanaongea, hawana ugomvi.
Amen. Yes, sasa huyo. Ila tupige picha kwamba Mondi anaweza kamuita Zari labda atokea Uganda, oya Mobeto njota.
Unaona, hawana ugomvi. Mm. Mm.
Aji kwanza.
Aje.
Unachukua nani, unachukua Misite unaweka hapa Tanasha na Zari brother, hapo hakuna kikao hapo.
Eh, yeah. Kweli?
Hapo hakuna kikao.
Naona kama kitakuwa kikao fulani cha kinyama sana.
Hakuna kikao cha namna hiyo.